Kamati zile ambazo nasimamia football. Mechi tatu na mechi miongoni mwa hizo mechi tatu ya Simba ikiwepo ndani. Bernard Morrison kwa kosa la kumkanyaga mchezaji kwenye mchezo dhidi ya Azam amepata adhabu hiyo. Athari kwa mchezaji, athari kwa klabu, athari kwa kocha wa Yanga.
Kwanza adhabu anastahili kwa sababu sote tuliona hahitaji hata kukimbiza kimbiza, alistahili. Lakini ungeniambia ni mshauri Morrison, ningeweza kumwambia vitu hivi saa zingine inabidi apunguze au achane navyo, sababu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji anajielewa, ni mchezaji ana msaada kwenye timu yake. Lakini kwa yeye kuikosa mechi kama ya Simba, kama unakumbuka hata mara ya mwisho dhidi ya Yanga alikosa pia hali kadhalika. Kwa hiyo yeye anapaswa kuiangalia hii, akairekebisha hii hali, kwa sababu alivyomkanyaga yule mchezaji anaweza kusema bahati mbaya, lakini picha zinatuonyesha ni makusudi. Kwa hiyo kama alifanya vile, basi hana sababu tena ya kurudia. Kama alishatokea na makosa, hapaswi tena kuyarudia kila wakati, kwa sababu kumkanyaga yule hakuna faida yoyote zaidi ya kumuumiza, ambayo inaweza kumfanya akashindwa kucheza soka, na soka yeye ndio maisha yake. Kwa hiyo nafikiri niseme kwamba amekosea tena, lakini anapaswa kurekebisha, na wakati mwingine mtu bora zaidi ni yule anayerekebisha makosa ambayo anayafanya mara kwa mara.
Na kwa sababu wewe najua ni gwiji, kuongea naye najua inawezekana pia. Amewahi kuongea naye hapa karibuni akakueleza chochote?
Bahati mbaya mimi niko hivi, ni yule mtu napenda niwaache watu wawe huru na wafanye mambo yao. Hata siku alivyomkanyaga yule mtu nilitamani kumpigia, lakini nikasema hebu ngoja nimwache kwanza, kwa sababu ninaamini kama mwanadamu ambaye anajitambua atakuwa anajuta kile alichokifanya na ataweza kukirekebisha. Hata sasa hivi naamini kabla ya adhabu naamini alijuta na atataka kurekebisha, kwa sababu mimi ninachomwamini Morrison ni mtu anajielewa sana. Labda inawezekana ile temper ya mchezo na pressure ya mchezo saa zingine inamfanyaga afanye vitu ambavyo naye havitarajii. Lakini hebu tuone, tumpe nafasi, baada ya hii atajirekebisha, lakini kama baada ya hii akishindwa kujirekebisha, basi tutampa maoni mengine.
Rais wa klabu ya Yanga, kijana kabisa, mwenzio kabisa, vijana wa rika lako kabisa hawa. Miongoni mwa ahadi zake kati anawania nafasi ni kuhakikisha miundombinu inakuwa sawa. Uwanja wa Kaunda utegemea ndani ya miaka yake minne ya kwanza, hata miwili ya kwanza inawezekana zikaanza zile taratibu za ujenzi. Lakini yamesikika akisema kwamba ndani ya mwaka mmoja wa kimahesabu klabu inapata hasara, na akaenda mbali kabisa kwamba kama unaingiza shilingi 1000 unaitumia 1000 nzima, miradi mingine itakuwa inachelewa kidogo. Inatakiwa upate 1000 utumie 200, 800 upeke kwenye miradi mingine. Sasa hapa watu wameanza kuuliza maswali.
Unajua utanishangaza kama ukiniambia Hersi alikuwa hajui kama hizi klabu zina hasara.
Unasema?
Utanishangaza ukiniambia kwamba Hersi alikuwa hajui kwamba hizi klabu zina hasara. Anasema hivyo, nasema hata na Simba na nyingine.
Sasa kwa nini
Simba naona kidogo anajitahidi. Unajua hasara kwa sababu nimesikia amezungumzia mishahara shilingi milioni 400. Simba walianza misimu miwili nyuma milioni 400 walikuwa wakitoa kwa mwezi. Lakini wao Yanga ilikuwa ni bado ilikuwa milioni 200. Lakini cha kwanza kilichonishangaza nimeona Yanga wamepump up kutoka milioni 200 mpaka 400 haraka sana, ambao mimi nilifikiri walipaswa kutofanya hivyo. Na especially wakati mwingine sajili hizi zenye mihemko zinachangia sana. Usajili wa kutaka kuwaonyeshea watu, kutaka kuwashinda Simba, kutaka kuwashinda nani, inachangia kwa kiasi kikubwa, na baadaye inageuka na kuja na kuwa kumzigo kwako. Kwa hiyo kwa sababu yeye tayari imeshamtokea na yeye alikuwepo katika watu waliyepandisha mishahara mpaka ikafika 400, na anajua afanye nini sasa. Moja anachotakiwa kufanya badala ya kulalamika, atafute wadhamini wa kutosha. Aendelee kutafuta wadhamini ambao wataingia pale kuja kuongeza nguvu kuisaidia Yanga. Niliona waliingia mkataba na kampuni ya Jackson Group. Na nilisikia walikuwa na mazungumzo na kampuni moja sijui ya Umoja wa Mataifa kwa wanataka jithamini Yanga. Kwa sababu sasa tusubiri kama wakifanikiwa itakuwa ni jambo zuri.
GSM kaingia kaongeza GSM muda na fedha pia kaongeza.
GSM naye kaongeza. Sasa sema za GSM mimi sasa nakuwa kidogo tofauti, ninatofautiana na nyinyi, nakuwa kama siamini.
Tofauti tofauti uamini nini?
Nashindwa kuamini kwa sababu mwenyekiti ni GSM, anayetoa ni GSM, sijui unanielewa.
Lakini alisema ikifika muda kuamua yeye Yanga na GSM yeye atakuwa Yanga.
Ndio utakiwa uwe sasa na kuamua kwenyewe utakiwa kwa vitendo, sio kwa maneno. Nimewaambia mara nyingi sana. Unajua shida inakuwa ni moja. Kile unachosema Watanzania mnatishwa sana. Yaani kama vile ukisema watakutukana au watafanya nini, hawakuui kwa maneno.
Wakali wakali. Wakali.
Hakuna amekufa kwa maneno. Umesikia wanasema Wazalamu wanachamba mtu mpaka sio anakufa. Hakuna lolote, ni hadithi tu. Lakini shida mimi inakuja ni moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna conflict of interests.
Big A big conflict of interest ambao hamtaki kuisema sasa, lakini baadaye mtaisema. Nimekuwa kati ambao watu wanaosema, mimi kwanza nikwambie ukweli, naunga mkono kuwepo na mwenyekiti kama Hersi, mwenyekiti kijana, lakini nitamani kwenye ile panel yao kuwa na watu wengi kidogo pia wazoefu waendelee kuwepo kusaidia kijana. Hersi namfahamu, amekuwa rafiki yangu muda mrefu, nafikiri ni mtu mzuri kwenye weledi, anaweza kaifanya kazi yake vizuri na amekuwa na hamu ya kuifanya Yanga ifanye vizuri. Lakini mimi hofu yangu kuna hiyo conflict of interest nimeshawaambia, nimekuwa niko wazi tu kwamba haiwezekani mfanyakazi wa GSM alafu ambao wamedhamini na GSM, and then my question comes, kama GSM wamesema bilioni ngapi wanatoa kwa mwaka? Bilioni 1 point something nafikiri. Je, wasipotoa alafu na Hersi akaamua kunyamaza, mtakuwa mna uhakika ametoa hajatoa? Tunakuwa hatujui sasa, kwa sababu na yeye ni mfanyakazi wa GSM. Asipotoa bosi wake anaweza kumng'ang'ania kumdai kwa nguvu, kwa sababu bosi ndiye anakulipa mshahara, na bado unatoa utoi. Sio unaweza kanyamaza usigombane na bosi sababu ya Yanga, si ndio?
Lakini si mikataba ile.
Ni mikataba, na kama hajatoa sasa sinabidi uende kupush. Ikifika kwenye swala kutetea maslahi, na ndio maana ilikosekana picha ya kusaini mikataba. Mara zote alikuwa akisaini mikataba, ungeweza kuiona picha huko akisaini Gaibu, maana zamani kwa upande wa GSM anasaini Hersi, huko anakuwepo Msola. Safari hii sasa tungemleta labda mwenye GSM mwenyewe huku Gaibu na huku tukamweka Hersi. Hebu jaribu kuipata picha hiyo jinsi ilivyo ambavyo ingekuwa. Tumeikosa hiyo picha kwa sababu hiyo conflict of interest. Kwa mimi bado naendelea kusema hivi, Hersi ni kiongozi mzuri, anaweza kawa na nia nzuri na Yanga na anaweza akafanya vizuri. Lakini bado kwenye swala la conflict of interest, kama wanaweza wakaendelea kulitazama, wakalifanyia kazi kwa uzuri, kwa faida ya Yanga na faida ya mpira wa Tanzania pia, litakuwa ni jambo zuri sana. Lakini Hersi pia ana kazi sasa ya kuhakikisha anafanya ubunifu kuleta wadhamini zaidi ambao wataingiza fedha zaidi ili kuweza kuipambania ile bajeti ya Yanga katika sehemu hiyo wanaopata hasara, waweke wadhamini ambao wataingiza hela ile hasara isiwepo, ili waweze kuhakikisha kwamba Yanga inahifadhi fedha na ikiwezekana kujenga huo uwanja unaosema. Kujenga uwanja ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miaka miwili, sijui.
Hakiwezekani.
Ni kitu kigumu kidogo. Kuanza inawezekana, lakini sio kujenga ukakamilika. Sisi sote tuna akili zetu timamu na tunaelewa. Inawezekana ilikuwa ni maneno ya kampeni au nia. Nia ni kujenga. Akifanikiwa kupata fedha atajenga, lakini fedha haziwezi kuja kama ndotoni tu umelala zikaja. Lazima wajipange, waamue zile fedha zije. Kujipanga kwenyewe ni sehemu ya kutafuta wadhamini, kuongeza mapato kwenye milango, kuongeza mapato kadha wa kadha ili Yanga iweze kufanya vitu ambavyo inataka kuvifanya. Kwa sababu kama yeye alivyosema, kuhudumia timu ni ghali. Ni ghali kweli, sio mchezo. Sasa kama umewalipa wachezaji mahela mengi kwenye mikataba yao, ma signing fee makubwa, lazima utaingia kwenye hii kuendesha kwa deficit.
Hivi hebu ongea Kiswahili kirahisi sana ili mtu ambaye yuko nyumbani mbali kabisa aelewe. Hivi ukisema Simba na Yanga kuziendesha ni gharama. Hivi mtu wa kawaida kabisa hadi hapa aelewe nini? Yaani kwa lugha rahisi tu, sentence rahisi.
Aelewe kwamba ni ghali, ni ghali, ughali wake nasemea ile fedha zinazotumika. Leo hata unaona Simba wanakwenda kambini. Simba si wanakwenda kambini Zanzibar. Wale watu paka walale paka waondoke, unaweza kaambia ile hoteli tu wamekaa labda siku 4 5 pale, labda milioni 56. Kuisafirisha timu kwa boti itakuwa nafuu, lakini leo kwenye ama Champions League Yanga wamepata bahati, Zalan wamecheza nao mechi zao zote hapa, lakini sasa hivi wataanza kusafiri kwenda Khartoum. Waulize watakwambia milioni 34, milioni 30 ngapi timu kwenda na kurudi tu hiyo. Bado timu haijalala hoteli. Timu kama Yanga ikienda kilazwa hoteli nshike nshike hoteli, nyinyi wote hapa tutatafuta kulala na sisi waandishi ndio tutapiga kelele. Kwa hiyo lazima walale kwenye hoteli nzuri yenye muonekano mzuri, wachezaji wawe comfortable na nini. Kwa hiyo zote zile ni hela zinatumika, ni fedha nyingi sana. Lakini apart from that, kuna hizi timu, kuna swala la, mnamkumbuka Mo Dewji msimu uliopita alisema alitumia bilioni 1 kwenye nani tu zimleta nini zile bonus 1 billion bonus tu, na hiyo ilikuwa only Champions League. Kwa wachezaji wanataka wakishinda wanapewa, wasiposhinda ndo hawapewi. Lakini ushindi wowote apart from hela ya mshahara wanatakiwa wapewe tena bonus. Kwa hiyo mimi naungana na Hersi kwamba ni gharama kubwa sana kuendesha, lakini sasa ndio anatakiwa ubunifu, na ikiwezekana Hersi sasa hatubebe sisi vijana. Isije kuonekana watu wazima walifanya vizuri zaidi, alafu wameingia vijana, tulikuwa tuna mdomo mwingi na maneno alafu tumeshindwa kufanya. Mimi namuunga mkono aendelee kuifanya kazi yake vizuri, namtakia kila la heri pia.